Habari, ngoja nikujuze yanayoendelea huko katika vita ya Iran na Marekani. Donald Trump jana siku ya Jumapili amesema kwamba wanasitisha mapigano na Iran. Hii sio habari ya kushangaza watu, kwa sababu tumeshazoea hizo kauli. Kwa nini tumezoea? Kwa sababu Marekani ndo wameanzisha vita na Iran kuanzia mwezi wa pili, lakini wao ndo kila mara wamekuwa wakitangaza kusitisha mapigano, mara wamekuwa wakiomba kukaa kwenye meza ya mazungumzo kwenye vita walioianzisha wenyewe. Na watu wanajiuliza, kwani safari hii Marekani wameshikwa na nini? Kwa sababu hatujawazoea hivyo. Marekani tuliowazoea sisi ni wale ambao wakisema tunaenda kuipiga Libya ili kumtoa Gaddafi, basi inakuwa ni bampa tu bampa mpaka Gaddafi anatolewa. Wakisema tunaingia kwenda kumpiga Saddam Hussein, inakuwa ni bampa tu bampa mpaka Saddam Hussein anatolewa. Lakini safari hii toka wametuambia wanaenda kuidondosha serikali ya Iran, huu ni mwezi wa 4, tunaenda mwezi wa 5 sasa. Kila mara badala ya kukamilisha ile azma yao ya kijeshi, kile walichotuambia, serikali haijadondoka, bali kila saa wanaomba kupumzika, kila saa wanaenda mapumzikoni, mpaka watu wanajiuliza, hivi mnapigana na Urusi au China au mnapigana na Iran ambayo ina vikwazo vya kiuchumi kwa miaka 47 na mmeungana mko wawili, Marekani na Israel, kupigana na taifa lenye vikwazo vya kiuchumi kwa miaka 47, kila saa wanataka kupumzika. Ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana, na hiki kitu kinafanya Iran waheshimike kijeshi sasa hivi na kuonekana wana nguvu. Umenielewa? Wanaweza kawa hawana hela kuliko Marekani na wanaweza kawa hawana vifaa vya gharama kama vya Marekani, lakini vifaa ambavyo wanavitengeneza vya bei rahisi vimethibitishia ulimwengu kwamba kumbe wakati mwingine unaweza ukapigana na jeshi lenye nguvu ukashinda kwa kumfanya yule mwenye nguvu kijeshi ashindwe kushinda. Iran anachukuliwa kama mshindi mpaka sasa kwa sababu kaifanya Marekani ishindwe kushinda. Ushindi wa Marekani ulikuwa ni pale watakapoidondosha serikali ya Iran au pale watakapoweza kushikilia kivuko cha Hormuz. Vyote hivyo Marekani wameshindwa kuvitimiza. Kwa hiyo Iran wamemfanya Marekani, japo wanajeshi namba moja na ana vifaa vya gharama, kashindwa kushinda azma yake. Habari zinasema Donald Trump kafikia maamuzi pia baada ya kuongea na Prince wa Saudi Arabia. Prince wa Saudi Arabia naye inaonekana anataka vita isitishwe. Je, ni kwa sababu anawapenda sana wa Iran? Jibu ni hapana. Ingekuwa amri yake, alitamani serikali ya Iran idondoshwe haraka sana, kwa sababu kadri serikali ya Iran inavyoendelea kuwepo na wanavyoendelea kutengeneza jeshi lao, ndivyo Saudi Arabia wanavyoona tishio kwao. Iran ni tishio kwao. Kwa hiyo kama ingekuwa amri yao na walijua labda ingeweza kutokea kwamba Marekani wangefanikisha kuidondosha serikali ya Iran, lakini hilo halijatokea. Kutokana na hilo sasa, Saudi Arabia wanataka vita iishwe, isitishwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu inavyoonekana wanataka mambo yasitishwe. Umeona? Kwa nini inaonekana wanataka mambo yasitishwe? Inavyoonekana sio kwamba wanataka vita isitishwe moja kwa moja, bali inavyoonekana wanatamani kumuona Marekani akijipa nguvu labda na kurudi kwa mara ya pili kwa nguvu ili kuidondosha serikali ya Iran, kwa sababu iko ndio kitamfanya Saudi Arabia walale usingizi kwa raha. Umeona? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba wanataka labda nguvu, watu wajikusanye upya, wakusanye nguvu, lakini Marekani kashapumzika kwenye hii vita karibu mara tatu mara nne, anakusanya nguvu na bado kila akirudi anashindwa kuidondosha serikali na anashindwa kufungua kivuko cha Hormuz. Umeona? Kwa hiyo labda apumzike mwaka tena, na kadri anavyoendelea kupumzika na Wairani nao ndio wanavyozidi kujipanga namna gani ya kujilinda. Na mpaka sasa hakuna kipi ambacho Wairani hawakifahamu juu ya Marekani kijeshi, kutokana na kwamba kuanzia Marekani wanaanza kupambana na Afghanistani, Iraq, Libya, kote huko Irani walikuwa wanamsoma Marekani kivita yukoje, mmenielewa eh? Na kuzisoma silaha zake na kila kitu chake. Katika vita ya Ukraine, Marekani kaisaidia Ukraine miaka 4, anatoa silaha zake, ulinzi wake wa anga, vingi vinaingia mikononi mwa Mrusi ambaye ni mshirika wa Iran. Kwa hiyo kwa miaka 4 vita ya Ukraine inavyoendelea, Iran anazisoma teknolojia za kijeshi za Marekani kupitia Mrusi. Mmenipata? Kwa hiyo alikuwa anajua namna gani ataweza kujikinga dhidi ya teknolojia za kijeshi za Marekani na kumfanya Marekani ashindwe kutimiza azma yake kijeshi ndani ya Iran, na hilo tumethibitisha. Miezi 4 karibia miezi 5 wameshindwa kuidondosha serikali ya Iran, japo wameingia Kwa pamoja na Israeli, na japo wanasaidiwa na mataifa ya Kiarabu kurahisishiwa mambo kadha wa kadha, na japo Iran wana vikwazo vya kiuchumi. Kwa hiyo Saudi Arabia hapa ni kama vile anataka poo ya muda, alafu watu wajipange wakaidondosha ile serikali, kwa sababu kuidondosha ile serikali kuna faida zaidi kwa Saudi Arabia. Saudi Arabia hana raha kwa sababu Iran wamemzunguka Saudi Arabia, wamemzunguka kupitia Iraq. Iran wana vikundi kule Iraq na kupitia Yemen kwa Wahuthi. Kwa hiyo Saudi Arabia, alafu wao wako mbele mbele ya bahari ile ya Ghuba. Kwa hiyo Saudi Arabia kazungukwa hivi na Iran, mmenipata? Na Saudi Arabia ni muuza mafuta, ndo bidhaa ambayo anaitegemea kuzungushia uchumi wake. Iran kamzunguka na wale wote wanaowafadhili Iran wana teknolojia za kupiga miundombinu ya mafuta ya Saudi Arabia. Kwa hiyo Saudi Arabia kama kakalia msumari wa moto, ndio maana anatamani leo kesho serikali ya Iran idondoshwe. Mtu pekee aliyekuwa akimtegemea wa kuidondosha serikali ya Iran ni Marekani, na yeye mpaka sasa hivi kashindwa. Naitwa Robin Rachel na hii ni Robin Tanzania Global.